Sababu tunaangalia milima. Ukiangalia kwa kawaida hizo ni milima ziko pande ile, unaenda kweli? Lakini hizo milima pia Mungu anazitumia kiroho, kiroho, kiroho. Dunia hii iko na dini mbili. Achana na hizo zingine. Hizo zingine ni vijukuu ya hizi dini.
Dini.
Eh? Dunia hii iko tu na dini ngapi?
Mbili.
Mbili. Moja imetokana na Sara na ingine imetokana na Hagar, na zikazaa hizo zingine. Zikazaa hizo zingine. Dini mbili. Kwa sababu hiyo ndio milima inatawala hii dunia. Ya dini ngapi?
Mbili.
Kikristo na Kiislamu. Kristo na Kiislamu. Na ndio naona Kiislamu ni sheria tu kwa sababu ni Hagar. Ni Hagar. Mambo yao yote ni sheria. Eh? Hata ukienda msikiti huwezi ingia na kiatu sababu iko sheria ya kutokuingia na kiatu.
Kiatu.
Unaelewa kweli? Kila kitu ni sheria, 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 sheria. Kwa nini? Kwa sababu ni Hagar. Inaashiria Hagar, inaashiria Mount Sinai, inaashiria mahali amri zilitolewa ambazo zinaongoza wa wanadamu. Wale watu mnakaa town, sitaki mniambie, lakini niseme. Akina nani wanafanyaga watu wanahama? Wazee ama wamama? Hata msiniambie. Mara nyingi ni wamama. Unajua mama akikosana na mwingine kwa ploti, mtahama. Sababu hiyo milima mbili haitakaa kwa hiyo ploti. Umeelewa kweli? Mtahama. Hata kupeleka, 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 hata ataenda atafute nyumba. Hata ukicheza alipe. Nakwambia sasa wewe ni kuhamisha tu vitu na kule. Sababu ni mlima na hii mlima ni sheria. Sawa sawa. Lakini ni mzuri kwa sababu pia mwanadamu hawezi ishi bila sheria. Lazima awe na mambo ya kumsaidia ajue hapa hivi boundary. Unajua sheria inawekaga mipaka, boundary. Si ni kweli? Na ndio naona mama hata akikuja msichana akiolewa kwa boma fulani, anakuta hiyo boma tu ni shamba moja tu na watu wanalimanga tu hapo. Hata atakaa tu kidogo na atake sehemu ya
Yake.
sehemu yake. Ndio kama unaelewa, hata mkiwa na point moja na mko vijana watatu na muoe, kila mtu anataka sehemu yake kwa hiyo point moja.
Moja.
Na itagawanya. Anasema afadhali hata iwe miguu tatu lakini nijue hapa ni kwa. Na ni kweli. Sasa mlima mwingine ni mlima Zayuni. Mlima Zayuni inaashiria mlima wa mbinguni. Na ndio Paulo akiongea kuhusu hii milima anasema hivi katika Wagalatia 3, nisome kuanzia 23 kufika mwisho. Inasema, but before faith came, we were kept under guard by the law, kept for the faith which would afterward be revealed. Therefore the law was our tutor to bring us to Christ, that we might be justified by faith. But after faith has come, we are no longer under a tutor. For you are all sons of God through faith in Christ Jesus. For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek, neither slave nor free. There is neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus. And if you are Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise.
Sasa Biblia inatuambia hivi, kabla imani sheria ilikuweko. Sawa sawa. Kwa sababu sheria ni mwalimu. Sheria ni mwalimu. Na kazi yake ni kufundisha watu wafikie imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua walimu wengi wale wanakuwa wa nasari. Niseme walimu wa nasari wanafanyanga kazi kubwa sana. Kwa sababu analetewa mtoto mwenye hakuna kitu anajua, na baada ya miaka 2-3 mtoto anajua kitu. Sijui kama unaelewa, huyo mwalimu watoto wake wanaendanga mpaka university na labda yeye hajawahi fika university. Lakini watoto wenye amepeleka university wengi sana. Wengi sana. Kwa sababu yeye ndiye aliweka foundation. Unaelewa kweli? Yeye ni mwalimu. Alikuwa anawafundisha watoke kwa nursery waende primary. Hiyo ndio ilikuwa lengo yake. Wakakutana na mwingine akawatoa primary akawapeleka secondary. Wakakutana na mwingine akawatoa secondary labda college ama university. University. Kazi ya mwalimu ni kukutoa sehemu moja kukufikisha sehemu nyingine. Ni kutoa ujinga ndani ya mtu kwa kiwango fulani. Praise the Lord.
Amen.
Nilikuwa najiuliza siku nyingine, kwa nini kanisa na hizi kanisa zote watu wanahubiri kila wakati kwa church? Hizi kanisa zote hakuna mahali mtaenda kwa ibada iwe hakuna mahubiri. Hakuna mahubiri. Mpaka mtahubiriwa, iwe mzuri ama mbaya, mtahubiriwa. Nilipojaribu kutafuta sana nikagundua Mungu alipoumba mtu, person, ile personality ya mtu ina sehemu tatu. Sehemu moja ni intellect, sehemu ya uwerevu. Sehemu ya pili ni emotion, hisia. Sehemu ya tatu ni will, maamuzi. Na kwa hivyo nikagundua, Mungu alitupea neno ili tufikie personality ya mtu. Huyu mtu mwenye ako ndani, huyo ndio tunalenga. Na tunamlenga kwa njia hii ya kwamba tumpatie information ya kutosha ili afanye maamuzi mazuri kwa maisha yake. Praise the Lord.
Amen.
Na ndio sababu mtu hawezi okoka bila kuhubiriwa, hata mngojee miaka nenda rudi. Kwa sababu yeye ni intelligent, yeye ni kiumbe mwerevu, ako na uwerevu yake. Mpaka apewe information ikuje kwa ile uwerevu yake, imuonyeshe level ya ujinga yake mahali imefika, ndiyo aweze kubadili maamuzi yake.
Amen.
Aamue sasa atawacha hiyo njia amekuwa akienda, atamfuata Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na church tunahubiri ili mufanye maamuzi mzuri. Maamuzi mzuri. Sababu nyinyi mko very intelligent. Very intelligent. Si nyinyi mnajuanga hata mtu akihubiri vibaya ama huwa hamjui? You are very intelligent. Unaelewa kweli? Hata mtu akikuja hapa, mtu anasema sasa huyu alikuwa anahubiria nini watu? Sababu anahubiria watu waerevu, my friend. Ni watu ambao wako na akili na wanajua na wanaelewa. Wanasema sasa hiyo mambo alikuwa anatuambia hiyo itatusaidia na nini? Kwa sababu najua iwezi kuwafanya wafanye maamuzi ya busara kwa maisha yao. Sasa kuhubiri si kuongea tu. Si kuongea tu, ni kulenga personality ya mtu afanye maamuzi mzuri.
Mzuri.
Mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tusifikirie, sababu najua hata si mimi nawapea nafasi ya kuhubiri hapa. Sasa ukikuja hapa ujue unadili na watu very intelligent. Wako na akili, my friend. Hiyo watu naona wamekaa chini, wako na akili. Wako na akili. Hata kuna mtu anamaliza ujumbe yako na wewe hujafika katikati. Ameshasoma yote akajua mahali wewe unaenda na kile unataka kusema. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu tunamtegemea Roho wa Mungu.
Amen.
Tunamtegemea Roho wa Mungu ya kwamba hao watu waelevu wako hapa, akienda na ujumbe yangu, Roho analeta ufunuo.
Kumbe hakuna kitu yeye anajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naangalia hapo ya kwamba sheria ni mwalimu ambayo inatakana itulete kwa imani, na tukifika kwa imani hatuhitaji sheria tena. After faith has come, we are no longer under tutor. Hatuwezi ongozwa na sheria, eh? Na sisi ni watu ya imani. Sheria imetusukuma mpaka tumehitimu, tumekuwa watu wa imani. Sasa tukishakuwa watu ya imani, Biblia inasema enendeni kwa imani. Praise the Lord.
Amen.
Sasa kama tunaenenda kwa imani, hatuna shida tukiambia watu sasa fanya hii, fanya hii, fanya Hiyo ilikuwa mambo ya sheria, na sheria ilikuleta kwa imani ili sasa utembee kwa imani. Tembee kwa imani. Uenende kwa imani. Ufanye mambo kwa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnajua imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya yale mambo ambayo unatarajia na ni bayana ya mambo ambayo haionekani.
Haionekani.
Sijui kama niliwaambia mama moja alienda kanisani. Alikuwa mama mjane. Alienda kanisani akakuta mhubiri. Siku hiyo mhubiri akahubiri juu ya mustard seed, mbegu ya haradali. Sasa kwa sababu huyu mama anaelewa mustard seed, ni kale kambegu kadogo kabisa, kadogo kabisa. Sasa mhubiri anasema hata ukiwa na imani kama hiyo mbegu ya mustard, kale kambegu kadogo kabisa ka mustard, kama imani yako ni ndogo kiwango hiyo, akasema unaweza ambia hii mlima hama na ihame, na hiyo kaimani kadogo kama mbegu ya haradali. Mama akafikiria, huyu mhubiri anajua ile kitu anasema, anajua hii mbegu ni size gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama akaamua kuamini vile mhubiri amesema.
Amesema.
Akaamini. Akasema kwa sababu mhubiri amesema ukiwa na kaimani kadogo kama hii mbegu ya haradali unaweza ambia mlima hama. Unajua mama mahali alikuwa anakaa ni kwa mlima. Anakaa kwa mlima. In fact nyumba yake imejengwa kwa mlima. Kwa mlima. Akitoka kwa mlango mlima ndio hii. Sasa akasema ataambia hiyo mlima ihame. Hiyo. Ataambia mlima hiyo iko kwake. Sasa sio ya kiroho, sasa ni physical. Anadili na physical. Na alikuwa anaamuka kila asubuhi anasema, mlima wewe, mlima nakwambia uhame. Utoke hapa, naamini uhame. Na akaiongelesha, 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 akaiongelesha. Kila asubuhi anaamuka anakuta mlima bado yuko. Mlima bado yuko. Lakini hakukata tamaa, akasema mhubiri alisema ukiwa na mbegu na imani ndogo kama mbegu ya haradali, ukiambia mlima hama inahama. Hakumaliza miezi 2 akiongelesha hiyo mlima. Miezi 2. Siku nyingine akiwa tu hapo hapo, watu wakakuja. Mama, habari yako? Mzuri. Tumekuja kuangalia kama mara mwiko kwa hii mlima. Mlima. Kaambia enda mpime. Wakaenda wakapima, wakakuta hiyo mlima yote ni mara. Wakamwambia hii ndio tumekuwa tukitafuta. Utatuuzia pesa ngapi? Mama akawapatia bei ya shamba. Wakanunua hiyo mlima. Wakaleta tractor inaitwa excavators. Zikakuja pale ni kuchimbua na kuweka kwa lori, kuchimbua na kuweka kwa lori, kuchimbua na kuweka kwa lori. Mwezi ingine moja mama akakuja kanisa akasema niko na ushuhuda. Niko na ushuhuda. Akasema toa ushuhuda. Akasema ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali na uambie mlima hama, inahama. Inahama.
Inahama. Unajua watu wanataka kujua ni nini kiliendelea. Akawaambia mlionaka mlima hapo kwangu. Sasa hakuna. Niliongelesha miezi ngapi?
Mbili.
Mbili. Nikiambia kila asubuhi hama, kila asubuhi hama, kila asubuhi hama, ili hama hata sijui ilienda wapi. Lakini mkikuja hapo kwangu ni flat. Hakuna mlima. Mama aliamini ama hakuamini?
Aliamini.
Eh? Hata ya kuenda kiroho.
Aliamini.
Unajua sisi tunaendaga kiroho. Unajua sasa ukishindwa na kawaida tunaiweka kwa kiroho.
Okay.
Nasema milima ya kiroho ndio imehama katika maisha yetu. Naelewa kweli? Na hata saa ingine hata hiyo ya kiroho haijatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mama alipata ushuhuda. Akasema sio mlima tu kuhama peke yake, ilihama ikaniachia pesa. Naelewa kweli? Ilihama na ikamwacha akiwa tajiri. Ikamwacha akiwa na mali, akiwa na pesa. Sababu ya imani. Biblia inasema hivi, as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. Kama umebatizwa ndani ya Kristo, umevaa Kristo. Umevaa Kristo. Na mstari wa 26 nasema, for you all are sons of God through faith in Christ Jesus. Nyinyi wote ni wana wa Mungu kupitia kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kuna wimbo zamani nilikuwa nasikia ikiimbwa zamani, siku hizi watu wa siku hizi sisikiagi. Watu wa zamani walikuwa wanaimba, na pia labda sound anaweza kuwa anajua. Walikuwa wanaimba, nachungulia tarumo inayopima mioyo kwa Roho Mtakatifu, Roho karibu kwenda. Yaani unajua mtunzi wa hii alikuwa anasema anachungulia tarimbo ile tarimbo yenye inapima mioyo ya watu, naelewa kweli? Aone kama roho bado ako na akaona roho karibu aende.
Aende.
Naelewa kweli? Alikuwa anaangalia mioyo ya watu, anaona roho karibu aende.
Iende.
Karibu ndio akaweka hiyo wimbo, anasema roho karibu aende, maana vile amechungulia kwa hiyo tarimbo na ameangalia mioyo ya watu, ndio roho wako, lakini karibu
Aende.
Aende.
Kaona wimbo kama hizo ni nzuri ya kuchungulia mioyo ya watu.
Ya watu.
Unaelewa kweli? Mpaka unaona roho ya huyu karibu iende.
Iende.
Iende. Maana unaweza kutusaidia kama unaweza jua roho ya huyu karibu iende, tumsaidie kabla roho haijafanya nini? Ijaenda. Maana roho ikimwacha atabaki mtu ya kawaida. Na akibaki mtu ya kawaida atatusumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya muda nataka nimalize. Mlima wa kwanza wa kiroho. First mountain. Tutaangalia milima saba za kiroho. Tutakuwa tunaangalia hii milima ingine, lakini tutakuwa tunaangalia sana sana milima saba ya kiroho. Mlima ya kwanza ya kiroho ni familia. Family is the first mountain. Mlima wa pili tutaangalia ni religion, dini. Dini ni mlima mkubwa sana. Mlima wa tatu tutaangalia ni business. Biashara ni mlima mkubwa. Mlima wa nne tutaangalia ni politics. Siasa ni mlima mkubwa. Mlima wa tano tutaangalia ni education. Masomo ni mlima mkubwa. Alafu tutaangalia mlima wa sita ni media. Unajua media? Ha? Ile inatupatia communication, ile inatupatiaga information, utangazaji. Hiyo ni mlima mkubwa. Alafu mlima wa mwisho yenye tutaangalia ni arts. Arts, A R T S. Arts.
Hapo ndio tutaangalia entertainment, mambo ya kuentertain, Celebration, sports, na tutagundua ni milima kuu. Hizi milima zote nimesema saba ziko na ushawishi mkubwa kwa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Ziko na ushawishi mkubwa kwa wanadamu, sio milima za kawaida. Naelewa kweli? Hizi sasa sio mountain za kawaida, hizi ni mountain za kiroho. Na wacha nikwambie, familia yote ni mlima, ni mlima. Na ndio unaona hata kupenya familia sio rahisi, sababu una dili na mlima. Familia iko na ushawishi kwa society, kwa society. Sijui kama unaelewa. Juzi niliona kitu, sijui kama ilikuwa ukweli ama si kweli. Unajua sisi tulipewa tu na mlima ya media, walisema wahuni wameenda kwa shamba ya nani? Ya Kenyatta. Si wahuni walienda huko wakafanya fanya vitu wakaiba nini na nini. Na unajua hiyo familia iko na ushawishi mkubwa kwa hii nchi na nje ya hii
Nchi.
Sio familia ya kuchezea. Unaelewa kweli? Hii wahuni si ati hawakuangi kama ni wahuni, na si hata hawaibiagi watu, lakini sasa walienda kwa ile familia mbaya, walienda kwa familia na ndio ilimulikwa. Unafikia wakikuja kuiba hapa kwako, si kuku zimeibiwa huko, wameweka kwa media? Hawajaweka kwa media. Ni watu wanaamka tu wanasema kuku zimeenda, kuku zimeenda. Na unaona ile kwa sababu ni familia kubwa, mpaka wanatuonyesha mtu akiiba, unashindwa media walijuaje? Walijuaje leo kwa shamba ya fulani wahuni watakuja wataiba? Media wakuwe hapo wakiwamulika. Hiyo ni mlima.
Mlima.
So familia ni mlima kwa sababu iko na ushawishi. Usidharau familia yako, iko na ushawishi, iko na ushawishi. Na ndio unaona familia yenye watu wamesoma ndani, unajua hiyo ni milima ngapi?
Mbili.
Hiyo ni milima iko na mlima wa kuwa jamii na iko na mlima wa masomo.
Mbili.
My friend, kuisukuma sio rahisi, sio rahisi. Wanakuwa na usemi, wanakuwa na usemi kwa society, maana wanaangalia ni familia ngapi hapo ziko na milima mbili tatu kama sisi, alafu hiyo familia iwe na mtu wako kwa media, hiyo ni milima ngapi? Tatu. Mambo ikifanyika inajulikana kila mahali.
Mahali.
Mtu yao anaenda na ripoti. Na ripoti. So tutakuwa tukiangalia moja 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 moja, tuangalie ziko na ushawishi gani kwa society. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu milima sio tu milima, ni milima iko na ushawishi. Sijui kama umeshawahi soma Biblia. Hii maneno inapatikana kwa Isaya, na mwenye anasema hii maneno ni Shetani. Unajua hii Biblia iko mpaka na maneno ya Shetani, ni neno la Mungu, lakini bado ni maneno Shetani aliongea. Kwa Isaya anasema hivi, anasema nitaenda juu kwa ule mlima, I will go to the mountain in the north. Shetani anasema, na anasema I will be like God. Sasa nikawa najiuliza, Huko mbinguni kwa Mungu iko mlima. Iko mlima yenye shetani kwanza ataenda kwa ile mlima. Sio mlima ya kawaida. Mahali Mungu amekaa, hiyo ni mlima. Sababu Mungu ako juu. Ukiwa juu unakuwa kwa mlima. Na mtu akikuwa na position kwa society ya juu, yeye ni mlima.
Mlima.
Maana ataonekana na kujulikana na kila mtu. Kwa sababu si yako juu. Sijui kama unaelewa, familia yenu ikiwa mlima. Familia yenu ikiwa mlima kwa society ya kweli, watu wakipeana direction ya vile watu watafika kwao, wanakuwa wanapoint kwenyu kwanza, eh? Ukitaka kuja kwetu uulize kwa mzee fulani, na unajua hiyo mzee si baba yake. Unaelewa kweli? Huyo mzee si baba yake, lakini huyo mzee ni mlima kwa hiyo society. Unaelewa kweli? Hakuna mtu hamjui. Hakuna mtu hamjui. Na kwa hivyo ukisema nilikuwa nataka kwenda kwa mzee fulani, watakwambia kwa mzee fulani ni mahali fulani. Sasa ukienda hapo ndio wanakwambia, ndio unasema nilikuwa nimekuja na kwa nani si hapa? Kwa nani utateremka kidogo, alafu upige kona, uende utakuta kwake ni. Lakini hakiwezi kusema kwao, sababu akitumia kwao hautapata, maana kwao si mlima. Hawajajulikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukijulikana kwa society, wewe ni mlima.
Mlima.
Na ukiwa mlima ni kwa sababu wewe uko na influence. Unaweza shawishi watu. Unaelewa kweli? Sijui kama unaelewa hata kwa plot. Kwa plot tu watu wanakaa. Kuna mtu mmoja kwa hiyo plot anakuwa mlima. Hata mkiongea, yeye kabla hajaongea maneno haijaisha. Na yeye akiongea maneno anamaliza.
Anamaliza.
Hata yeye mlikuwa mnasema sasa hatutalipa rent nini nini. Yeye ase wacha tulipe rent. Hiyo maneno tutamaliza baadaye. Mnakubali sababu yeye ni mlima. Yeye ni mlima. Wakati ameongea mambo inai kwa sababu ako na ushawishi. Sawa sawa. Church inatakana iwe mlima. Church inatakana iwe mlima, iwe na ushawishi kwa society. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hii kanisa hii yetu hii na hizi kanisa zingine. Wacha niongee juu ya hii, wacha na zile zingine niongee juu ya hii. Kama hii kanisa haijulikani ni kwa sababu haijakuwa na ushawishi wa kutosha.
Kutosha.
Haija affect society. Sababu iki affect society, iki influence for society itajulikana. Maana itainuka na itakuwa mlima.
Mlima.
Na kila mtu atakuwa anaongea juu ya hiyo mlima. Nakuru si inajulikana sababu ya Kirieta. Sababu Kirieta iko juu. Kirieta iko juu. Na Kirieta ilikuwa inatoa moto. Inajulikana. Haikuwa ya kuchezea. Sasa inajulikana, inajulikana. Hata ukienda mahali uongee juu ya watu, mimi natoka Nakuru, karibu na Kirieta. Sababu Kirieta imejitengenezea jina. Iko juu, iko kwa history, iko kwa maisha ya watu wengi. Kila mtu anahusisha Nakuru na Kirieta. Alafu anahusisha Nakuru na Flamingo. Flamingo tena ni mlima. Iko pale kwa bahari lakini ni mlima. Ni mlima. Inajulikana, Nakuru inajulikana kwa Flamingo na Kirieta. Unaelewa kweli? Sasa wewe unaweza ona tu Flamingo tuko pale. Ni mlima, ni mlima imeinfluence society ya Nakuru. Inafanyanga watalii wanakuja hapa waangalie flamingo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tukiwa mlima, unajua vile nataka kusema hivi, tukiwa mlima tunaweza attract watalii. Tourist.
Tourist ni kusema kama church ndakana ipate wageni, hao ni tourist. Wale wanakuja kutembea sababu wamesikia habari ya hii mlima. Sasa wanakuja kuhakikisha waone kama hiyo mlima iko sawa. Sawa. Na akikuja akuta hii mlima si mbaya, anaamua kuwa mwenyeji, akae kwa hii mlima. Sasa naona hii mlima it is a fruitful, ni kama Carmel. It is a fruitful mountain.